Hello, hello, shalom, shalom. Good evening. My name is Dorcas Charles Makoba na hii ni kipindi cha The Garden. Kama kawaida yetu waga tunakutana hapa kwenye upepo nini tulivu, lakini tukisikiliza mziki mzuri, mziki mtamu. Na leo tulikuwa na GB Bassist. Huyu bwana ni bwana mdogo sana kama mnavyomuona kwa muonekano, lakini ana mambo makubwa na mambo mengi sana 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 anayafanya. Anafanya vizuri sana kama ukiweza kumfuatilia, ni kati ya wanamuziki walio na umri mdogo lakini ambao wanafanya mambo makubwa na katika ukubwa na ili waweze kufikia kile ambacho wanatamani kufikia, yani destiny zao katika vile vipaji alivyotupatia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo endelea kuenjoy pamoja na sisi, tutakuwa tuna maswali mengi mengi hapa. Mambo vipi?
Poa poa Dorcas.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Yeah.
GB,
Yes.
majina yako kamili. Unajua watu wanaweza kujua tu kwa GB, lakini labda wanatamani kujua jina lako na nini hivyo.
Okay. Majina yangu ni Glory Lisu Muna.
Okay.
Yeah.
Glory, mimi mwenyewe hilo
Vipi?
mwenyewe nilikuwa silijui.
Yes.
Okay.
Wengi wananiita tu Glory basi la.
Glory, Gloria, Glory Base, Glory Base, lakini kumbe kuna yale majina yako ya identity kabisa.
Yeah. Yeah.
Alright, Glory, nimeona unafanya biashara.
Mm.
Yeah, yani unakuja wewe ni businessman muda mrefu, lakini sasa hivi naona umekuja kwa ujio mwingine.
Yeah.
Ninaona gitaa, ninaona G kama imeshika gitaa, alafu naona kuna kitu kimoja kinaitwa B, alafu music a happy place.
Mm. Yes.
Lakini hii brand kuna watu wengi sana nimeona wamevaa hapa mjini. I was asking hiki ni kitu gani? Mimi nilijua hapa kuna ibada inaandaliwa ama ni event ama ni nini.
Okay.
Hii ni nini?
Hii ni brand yangu. Nilikuwa na maono nayo muda mrefu sana. Ya watu wengi walikuwa wananiita GB, GB. Siku moja nikakaa, kwa nini nisifanye kitu cha hiyo jina ya GB?
Yeah.
Ya, kwa hiyo nikafikiria, nikaona nikitoa kwenye t-shirt kama hizi, ya itakuwa kitu kizuri. Ya, kwa hiyo umeona watu wanaivaa, watu wengi.
Okay.
Nime print t-shirt, nimeweka hii logo yangu GB, Glory Base, Music, a Happy Place. Ya, kwa hiyo nafanya kama sehemu ya kuniingizia kipato.
Okay.
Yeah.
Nani alikupa hilo wazo? Mimi naamini kabisa unaweza ukawa ndio wazo likawa la kwako, lakini naamini kuna ile kwamba ulikuwa umekaa na mtu labda akakushauri au akakupa tu idea then wewe ukaondoka nayo ukaamua kufanya kitu.
Mm.
Ni nani?
Okay. Kuna mdada anaitwa Jessica.
Okay.
Sasa hivi yuko Marekani.
Oh, Jessica, yule mwimbaji wa Praise Team Kariakoo.
Yeah. Yeah, okay,
Yes, I remember, huh?
nilikuwa napiga tu bass pale kwenye praise team, siku moja akaniambia, wewe ni GB Fire. Kwa hiyo alivyosema tu hicho kitu, nikasema, okay, mbona kama hiki ni kitu kizuri.
Kitu kizuri, yeah.
Nilikuwa sijawahi kukisikia. Kwa hiyo akasema GB Fire.
Eh?
Kila tukikutana GB Fire.
Yeah.
Nikasema okay. Kwa hiyo ndo akanipa wazo.
Wow.
Sasa hiyo unaweza kutoa hata kwenye t-shirt, ukaitoa kwenye kofia, ukawa unafanya cover zako mwenyewe unavaa. Kwa hakunipa kama wazo la biashara, lakini alinipa kama nikifanya video fulani yani cover yangu navaa t-shirt kama hiyo.
Ya biashara, okay. Yeah. Okay.
Ya, kwa na mimi nikalichukua kutoka hapo.
Afu ukaliweka likawa kubwa zaidi kwamba lazima watu wavae brand yangu.
Nikaliweka sasa likawa kubwa kama hivyo. Si unajua tena.
GB moto.
Yeah.
Alright, wow, hili swali la kizushi tu, una umri gani?
Okay. Sasa hivi na 26.
Una miaka 26.
Yeah, na miaka 26.
Na ulianza kufanya bezi ukiwa na umri gani?
Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana. Sijui kwenye 10, 10, 11 pale.
Okay, 10, 11 hapo. Oh.
Yeah.
Na nani alikuinspire kupiga bezi?
Mi ni kaka yangu. Kaka yangu wa kwanza. Alikuwa anapiga bass sana.
Sana. Kwa mpaka leo anapiga bezi. Naona anapiga zaidi yako au umemzidi kidogo?
Asa, no. Anamheshimu ila kwa sasa hivi amekuwa mchungaji. Kwa hiyo mambo haya Ameacha.
Acha kidogo. Okay. Tuzungumzie kitu kingine cha katika umri wako mdogo, una ndoto nyingi sana.
Yeah.
Na nafikiri mpaka saa hizi kuna ndoto bado kabisa ni ndio kwanza unatambaa. Unafikiria kuja kuwa nani? Yaani unatamani uwe nini? Kwa sababu kitu unachokifanya tunaita consistency, yani mwendelezo. Yes. Kwa hiyo wewe unatamani kuja kuwa nani?
Kwa ufupi.
Okay, hata ukieleza kwa upana, it's okay.
Kwanza, kitu cha kwanza kabisa najitahidi kuji-update kila siku, kujua nini kipo ili niendelee kuwa kwenye maisha ya muziki. Naji-update kila siku. Ya, ndio maana nikikwambia masaa ambayo mimi nafanya zoezi kwa siku, yaani akiwa machache naweza kufanya masaa 6 hivi.
Wow.
Yeah. Hata kama nitayagawana, kwa mfano asubuhi, yaani mimi kabla sijanywa chai asubuhi, nikiamka tu kitu cha kwanza naomba kwanza, naangalia gita langu liko iko gani, nachukua nafanya.
Yeah. Yeah. Bez. Okay.
Kwa naangalia, napitia nini, ni kuji-update ile. Ya, kitu cha pili, najaribu kuwa mnyenyekevu. Pia namuombaga Mungu aendelee kunipa ile moyo wa unyenyekevu ambao uko ndani mwangu. Wengi walipofika kwenye level fulani, kiburi, si unaelewa?
Yeah.
Kiburi kikainuka, kwa wakashindwa kuendelea. Kwa sababu tunaishi na watu, namna ya kuishi na watu wanaokuzunguka. Hao wao ndo wanakuambia kuna kazi, sawa, unaanza kuwafanyia. Kitu cha tatu ni maombi. Mimi ni mtu wa maombi sana.
Yeah, I know you.
Yeah, mimi ni mtu wa maombi sana, kufunga, yeah, sadaka kutoa, yaani kuna vitu vingi.
Najua. Yeah.
Yeah, lakini kikubwa naangalia mbele yangu. Sitaki kupoteza focus kwa hapa nilipofikia sasa hivi kwamba sijui napiga. Unajua kupiga na maminista, nafanya kazi zao unajua.
Yeah.
Yaani mimi ukinialika Dorcas nije kufanya
Event yangu.
event yako, hapo ushataja sasa, hiyo ni event yako,
Yangu, so yako.
sio ya kwangu. Na mimi nategemea siku moja nikualike uje kufanya event ya, yani nikualike kwenye event yangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo hizi kufanya kwenye ibada kubwa kubwa, namshukuru Mungu, lakini natarajia na mimi siku moja nisimame kwanza kuandaa vitu vyangu, na mimi niwaalike wale wanaonialika. Ya, kwa hiyo hainipotezei focus kwamba sasa hivi napiga na mtu fulani. No. Ni njia tunaona kama hii ni njia ya kunipeleka sehemu ambayo Mungu anataka nifike.
Mungu akubariki sana GB.
Asante.
Neno lako la mwisho na kwa audience, useme unapatikana wapi kwenye social media zako, watu wakikutaka, namba zako za simu, hivyo karibu.
Nashukuru sana kwanza kunialika kwenye kipindi hiki The Garden.
The Garden.
Nafurahi, nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Kuna nyimbo yangu nimetoa leo. I say. Nenda kwenye YouTube channel yangu, andika Gloire Bass. Enjoy muziki mzuri, nadhani utafurahia kitu ambacho tumefanya pamoja na wengine. Namshukuru sana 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 producer wangu Micho, amefanya kazi nzuri.
Wow, Micho.
Yeah, my brother.
Yeah.
Kuna Mkiza, Jona, Andrew Drum, Simon saxophonist.
Wow.
Yeah, kwa hiyo utafurahia sana. Nashukuru sana.
Wow.
Yeah.
Ehe, unapatikana vipi sasa huko ma Instagram, ma TikTok, si ma wapi?
Okay, kote tu ukiandika Gloire Bass utanipata.
Namba zako za simu?
Namba zangu za simu 07 43 70 23 73.
Yeah.
Yeah.
Alright jamani, kama kawaida kilichokuwa na mwanzo akiachi kuwa na mwisho. Hiki ni kipindi cha The Garden kutoka Faith Victory Radio, na mpaka wakati mwingine, saa na wakati kama huu, Glory alikuwa anasema kwamba focus, Focus, yani kwenye kitu chochote ambacho unakifanya ili uweze kufanikiwa. Amemaanisha kwamba unatakiwa kufocus, kuomba sana, kuwa wanyenyekevu na kumsikiliza Mungu pia. Niongeze tu hilo. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika redio yetu ama YouTube channel yetu, unaweza uka like, subscribe, lakini pia unaweza uka comment.